Karibu sana kwenye kipindi ikiwa kitengo cha mwisho cha Ilikuwaje, na siku ya leo namkaribisha mgeni wetu John Eregai. Karibu sana kwenye kipindi Bwana John.
Asante sana.
Story yako ni gani?
Okay, story yangu kwanza, mimi ni mwimbaji na pia nina mengi sana ambayo naweza nikasema nanyi siku ya leo.
Okay.
Asante.
Nakupatia fursa hii ya kuweza kujielezea.
Okay. Mimi naitwa John Eregai. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini katika safari ya uimbaji kuna mambo mengi ambayo nimepitia katika maisha. Mojawapo ni magonjwa ambaye ni ugonjwa wa kifafa ambaye imeathiri nusu ya maisha. Nina umri wa miaka 30, lakini katika miaka 16 imekuwa hiyo ndio ilikuwa sehemu ya maisha, hali ya kuugua namna hiyo.
Okay.
Naam.
Kifafa inakujaje? Mtu anazaliwa nayo ama inakuwaje? Unapata baadaye?
Okay, nashukuru. Kifafa ni ugonjwa ulinipata nikiwa tu mtu mzima, lakini mnamo mwaka wa 2000 hapo ndio sasa nilianguka mara ya kwanza. Na nilipoanguka mara ya kwanza mimi sikujijua, nilipoteza ufahamu. Ni sister yangu alipeana hiyo habari kwa wazazi ya kwamba njooni muone John, sielewi hali yake, lakini naona anatoa pofu kwa kinywa na kuna damu pia. So wakati watu mzazi alikuja wakaniangalia wakaona huyu mtu kuna vile amefanyika ambaye hatuelewi, lakini watu wengi walikuja kutoa maoni kwamba huyu mtu ni kifafa. So hali kwanza kifafa ilianza hivyo hadi ikafika wakati, hadi sasa ikafika, ikaendelea, okay, nikaendelea na hiyo hali, nikaendelea na hiyo hali, nikaendelea na hiyo hali mpaka sasa ikafika mwaka wa 2006. 2006 ndio Mungu alileta ufunuo ndani ya maisha kuwa niliota usiku nikiwa ninaimba, lakini kuamka hiyo usiku nilijipata kweli ninaimba, lakini sikuweza kuelewa aswa hii ni nini, lakini ikawa ni changamoto kwangu. Najiuliza, mbona namuimbia Mungu usiku, mbona namuimbia Mungu usiku? So ikawa ni kitu ambaye mimi mwenyewe ilinishangaza.
Okay.
Naam.
So unasema ilikupata ukiwa na umri wa miaka 16.
Okay, ni from 1989 to 2000.
Okay.
Naona hiyo ni umri gani? Sasa kuanzia hapo hiyo ugonjwa ilinisukuma mpaka 2016.
So shuleni maisha ilikuwa ni vipi? Ulimaliza shule pengine?
Okay, nashukuru. Sasa katika mambo ya shule, jamii yetu okay, wazazi wangu ni watu ambao wamekuwa familia ambayo ni maskini. So hata hapo kitambo si hawangeweza kunipeleka shule, wao hawangejua hata umuhimu wa shule. Lakini nashukuru Mungu kufikia wakati wa 2003, wakati President Kibaki aliingia kwa uongozi. Hapo ndio nilikuwa nina hustle hustle, na nikamwambia mzazi, mi naomba tafadhali, ikiwa itawezekana, mi nitume tu niende shule, angalau nijue hata kuandika jina. So kufika hapo ndio mzazi alinipeleka shule. Na katika ile hali ya kuwa kwa shule, ujue sasa hali ya umaskini pia, hali ya njaa inachangia, hali ya hiyo ugonjwa pia, kuanguka kwa shule, mara nimeletwa nyumbani, mara ripoti mzazi ameitwa, njoo muangalie mtoto wako ameanguka. So ikafikia nikasukumana na hiyo shule kufikia mwaka wa 2005, ilibidi ni drop katika darasa la 3.
Okay.
Na ikabidi niende pia mzazi mali pia alikuwa baba sasa, mali alikuwa akifanya kazi. Nikamwambia dad, mimi nitaacha shule, sina tumaini ya kuishi, naona mimi nitakufa, na hali pia naona njaa pia inanitatiza katika hali ya elimu. So naona sitaendelea na shule, itabidi tena nirudi mtaani kule nianze tena kuhustle. So hivyo hapo ndio mimi niliweza kufikia mambo na elimu.
Class 3.
Class 3.
Hukuendelea kabisa.
Sikuwahi endelea.
Kwa nini?
Okay, ile kitu mimi nilikufa moyo kabisa na nikakosa pia mtu wa kunitia moyo. Na pia hali sasa ya umaskini pia kuchangia.
Ulikuwa mtoto wa ngapi?
Mimi mtoto wa kwanza nyumbani.
Okay, wale wengine wamesoma?
Wale wengine ule ananifuata hakuweza hata kwenda mpaka standard 1 ama nursery, lakini wale wengine wote wamesoma.
Okay.
Yes.
Kukosa masomo imeathiri vipi maisha yako?
Very good. Mimi kitu ya kwanza ile kitu naweza elezea kuhusu hali ya kukosa elimu ndani ya maisha. Elimu ni kitu muhimu sana kwa sababu elimu kulingana na hiki kisasi ambayo tunaishi katika hizi nyakati ambazo tunaishi, kila kitu inahusu elimu. Na inapokuwa inahusu elimu, Inabidi uwe umeelimika. Na mahali ambapo elimu haijafikia unakuta bado ni kama unatengwa na wale ambao unaishi na wao. So ikafikia elimu kuna vile imeniadhiri, na pia mahali ambapo niliweza kufikia kwa shule, ninashukuru sana Mungu kwa sababu hiyo masomo ambayo nilipata kwa standard 3 ilinisaidia kufikisha safari ya maisha mpaka kwa muziki.
Okay.
So naona faida kubwa sana kwa masomo hata ambayo niliweza kuifikia.
Muziki wako unataka kufika wapi jamani? Ni Kenya peke yake ama unajiona siku moja utakuwa unasikika internationally?
Okay, mimi natumai, na ile tumaini langu kabisa ni kwamba safari yangu ya uimbaji itafikia dunia. Na hiyo ndio tumaini ambayo niko naye.
Okay.
Naam.
Unasema sio kisomo kitakufikisha mbali, talanta yako.
Sio kisomo bali talanta itanisukuma.
Okay.
Naam.
By the way, dalili za kifafa huwa ni gani, Bwana John?
Okay, nashukuru kwa hilo swali.
Kando na kuanguka, mtu anaweza vipi kujua kwamba ana ugonjwa wa kifafa?
Okay, nashukuru. Nakumbuka mwaka wa 2006. Mwaka wa 2006 mahali nilikuwa nikifanya kazi, kuna wakati nilianguka kwenye miiba. Lakini yule mwajiri alipofika akanipata nikiwa nimelala kwa mwiba, na aliponitazama niliona kana kwamba akili karibu iruke kwa ajili ya mshtuko, mwanadamu ameanguka kwa miiba na hajisikii kamwe. Sasa yule mtu aliweza kunipeleka katika hospitali ya kule Karatina. Baada ya kunipeleka kule Karatina, niliweza kukaa chini ya mahojiano ya madaktari kadhaa. Juu aliniambia ikiwa hata kama hutakuwa na pesa, mimi nitajaribu vile niwezavyo niweze kuona kama ninaweza nikakusaidia. So wakati nilikuwa nahojiwa, kitu ya kwanza niliambiwa kwamba kifafa ni ugonjwa ambaye inakuanga ni ugonjwa aina 8. Lakini ile ugonjwa nilikuwa na hiyo aina ya kifafa yenye nilikuwa na haikuweza kupatikana kwa ile record katika zile group 8. So lakini kando ile kitu ninaweza nikaelezea ni kwamba kifafa ni ugonjwa mbaya sana ambaye kitu ya kwanza vile mtu usikia kisunguzungu alafu kisha baadaye anapoteza ile fahamu. So ile fahamu ikishapotea, ujue hata mwili na paralyze, hata ukianguka kwa moto huwezi jisikia, hata ukianguka kwa miba huwezi jisikia, huwezi sikia kama unachomeka, huwezi sikia kama uko wapi. Hata ukianguka kwenye jiwe huwezi, hata kama umegongwa kichwa huwezi ukajua kama umegongwa kichwa unless uamke baadaye ndio utapata hapo hivyo vile umegongwa. We isipokuwa tu ni watu watasema we ulikuwa umeanguka hapa, lakini we tu itabidi utajipata tu.
Inapona kabisa pengine kupata matibabu?
Okay, mimi kulingana na maoni yangu kifafa ni Mungu tu pekee anaweza ponya kifafa, kwa sababu kuna wengi sana ambaye nimewaona hata pia katika familia yetu kuna mtu ambaye aliishi na hiyo ugonjwa mpaka akaanguka siku nyingine kwa mto na akafariki.
Okay.
So sijaona mimi isipokuwa tu Mungu. Mungu pekee ndiye anaweza ponya kifafa.
Ulipona?
Naam, mimi nilipona. Yes.
Wow.
Yes.
Okay. Una mke pengine una familia yako?
Okay, nashukuru pia kwa hilo swali. Kuanzia 2016 wakati nilipona huo ugonjwa, hizo ni miaka kutoka 2016 mpaka sasa miaka 3 vizuri kwanza zimepita. Na kuanzia mwaka huu mwaka jana nilikuwa nimepanga kupata mke, lakini kulingana na hali pia yule wakati nilienda yule msichana nilimuongelesha vizuri tukakubaliana, lakini wakati jamii yao walijua kwamba mimi pia sina mali, ilibidi pia nikapigwa kwa sababu ya ile mambo. Kaambiwa mimi ni maskini, sifai kuoa yule binti. So ikanibidi tu nikajaribu kumuelezea yule msichana, tukakaa muda, ikafika mahali wakati tunapanga kwenda kumuona ile familia pia wakaambiwa hawa watu hatuwezi kuwaruhusu waje kwetu, kwa sababu kwanza kitu ya kwanza isitoshe yule mtu hana chochote, lakini ilhali msichana alikuwa amekubali. So ni kitu ambayo imenistopisha katika hali ya kupata ndoa mpaka saizi. Lakini pia katika ile hali nimekuwa nikisaidia wale wenzangu ambao ni madada na ndugu waweze kusoma.
Okay.
So nashukuru Mungu pia hata kwa hiyo ubali na yale ambayo pia nimejionea kwa maisha.
Nikuulize, mke wako, rather mke mtarajiwa, alikuwa anajua hali halisi kwa upande wako?
Naam. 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 Nashukuru. Kitu ya kwanza katika mambo ya ndoa, ndoa ni kitu ambayo ukienda katika Biblia inaelezea wazi kwamba ni changamoto inahitaji uvumilivu. So ile kitu inahitaji wakati unamwendea yule mke lazima uwe moyo wako uwe wazi, Mwelezee ukweli, mwambie fulani, mimi kulingana na kazi ambayo ninafanya ni hii na hii na hii, na maisha ya kwetu pia watu wako hivi. Mimi ni mtu wa familia, nimetoka katika familia maskini. Kwa hivyo kama utanikubali jinsi nilivyo basi ni sawa, lakini kama utakataa itakuwa bado ni uamuzi kutoka kwa moyo wako. So hivyo ndivyo hali nilienda wasi kabisa kumwelezea yule msichana, naye msichana akakubali. Lakini sasa ikawa shida ni wazazi.
Wazazi wake wakidai kwamba hauna.
Naam. Sina chochote.
Okay.
Naam.
So mko pamoja ama ilibidi mtengane?
Ilibidi tutengane kwa sababu ni mambo ya kikanisa. Inakuwa ile jambo unabidi sasa inakuwa ni process. Wakati ulienda kuongea na msichana inabidi unaenda kwa kanisa unaelezea kwamba mimi kuna msichana nimemuona na nimempenda. So tuliitwa pamoja, tukahojiwa kwa kanisa, tukaulizwa na mchungaji, wewe umempenda huyu kijana? Msichana akasema ndio. Umemkubali jinsi alivyo? Akasema ndio. Kaulizwa, John, umemkubali huyu msichana? Nikamwambia ndio, mimi nimemkubali huyu msichana. Lakini sasa shida ni wazazi. So wazazi walisingizia zaidi msichana mpaka ikafika tukaachana hivyo.
Inakuwa ngumu.
Ikawa ngumu. Lakini sasa kwa sababu sasa unaona ndio wanakuangalia wanasema huna kitu, lakini unaona ya kwamba tu unakubali, lakini ni uchungu.
Okay. Wow.
Naam.
Ulifanyaje by the way? Maanake ukiona wazi umekataliwa ulisikiaje?
Okay, kitu ya kwanza ile kitu imekuwa ilifariji moyo wangu ni kwamba ile miaka 16 nimeishi nikiwa naugua, hizo kwanza niliambia tu Mungu, hii shida ambayo nimepitia si kubwa kama zile miaka 16. Nilipitia kwa moto, nilichomeka hii mguu. Sata, yani niliambia tu Mungu, mimi yale mambo ambayo napitia katika ulimwengu, hata kama watu wataniona maskini, najua kwamba utaniinua kama vile ulivyomuinua Daudi siku moja katika hali ya kuchunga kondoo, ukamfanya awe mfalme ya kuchunga wana wa Israeli kama mfalme. So ni kitu tu niliona ni uchungu sana. Niliambia tu Mungu nisaidie niweze kustahimili hali yenyewe. Ilikuwa ni hali ya uchungu, lakini najua kwamba Mungu siku moja atanifariji. Hiyo ndio hali ambayo nilipitia. Nilimpigia msichana akaniambia usikuje nyumbani mara ya kwanza. Mara ya pili akaniambia ile hali nilikuwa, alinipigia simu akaniambia ile hali ambayo nilikuwa napitia ni wazazi waliweza kunisukuma mpaka ikabidi nikuache, lakini itabidi turudiane tena kwa siri pole pole, lakini tutakuja jua venye tutabembeleza hawa wazazi. Lakini wazazi kuja walipiga kuja ile hali ilipokuja kufichuka tena, ilibidi tukaingiliwa zaidi mpaka mimi ikafika mahali ni siku moja nikiwa napigia msichana simu nikapata ni mama ndiye ako na simu na akanikemea sana. Ndio hizi kitu ya kwanza nilichanganyikiwa hiyo siku mpaka Sunday asubuhi. Sikuwa naelewa vile kulienda, lakini niliambia Mungu ile miaka 16 hazitakuwa kama siku ya leo. Unaomba tu Mungu nijalie, unipe moyo tena niishi kama mwanaume mwenye najua kwamba ni Mungu tu, msaada wangu yuko kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Juu hivyo ndivyo nimeona wanadamu wamenitenda. Naam.
John, kwa kweli nikikuangalia kwa karibu naona machozi yanakulengalenga na sio rahisi kwa mwanamume kulia anaposimulia stori yake. Ni nini kinakugusa zaidi unapokumbuka, kinakupatia mafundo kwenye roho yako?
Kitu ya kwanza ni kwamba wazazi wangu vile walinilea hali ya kujua kwamba nitaishi kuwa mtu mzuri, lakini nilikuja kupitia ile masaibu. Hiyo magonjwa imekuwa ni magonjwa ambayo ilinipatia uchungu kiasi ya kwamba ilibidi siku moja pia nikaendea mzazi nikamuuliza, je, wewe na baba yangu, je, mnajua mahali mlinitoa? Kwa sababu ni kama huenda nilikuja katika hii jamii kimakosa, ndio maana huenda Mungu ananipunish ndio nipitie masaibu mengine ili niweze kujifunza hali yangu huenda haikuwa nzuri huko nyuma. So hiyo kitu huwa inanipatia uchungu sana. Alafu yale magonjwa pia, hiyo ugonjwa wakati napitia watu wengi wamenikejeli, unaona mtu hata hataki kukuongelesha. Alafu wakati pia ile wakati kabla hata sijakuja kuokoka, niliona ya kwamba ukimchumbia hata msichana mwingine akijua anamwambia, please avoid, huyu jamaa anakuanga na kifafa, anaweza kufa anytime akuache. Kwa hivyo ilikuwa napitia hali ya machungu sana. Kama mwaka wa 2011 acha nirudie tu 2009 nilianguka kwa moto, nikakaa 2010 nikaanguka tena kwa moto 2011, na sikuweza kuona mtu yote ambaye aliweza kuja kunisaidia katika familia. So na sisi laumu familia yangu kwa sababu ninaelewa vile walikuwa, lakini nilipata tu kijana mmoja ambaye alikuwa alikuja kunituliza, lakini watu wengi walikuwa wananifariji, haswa maeneo ya kule Laikipia East. Mimi wale watu wote ambaye waliweza kunifariji na kunitia moyo wakati, nitawaambia tu kitu moja kama wanasikiza hata siku ya leo. Mungu alinipa ushuhuda. Mungu alinipa ushuhuda. Hiyo ni zaidi ya kila kitu ambaye niliweza kupungukiwa ndani ya maisha.
Kwanza kama nilipona, nilipata amani. Naona kama kila kitu itakuja kuwa mzuri kama nilipona. Hiyo ndio kitu inanitia uchungu zaidi ndani ya moyo. Alafu wakati pia niliweza kuendea mzazi, mzazi aliniambia ati kwamba mimi kama nimerudi nikiwa hai, alikuwa anatarajia apatane, aletewe tu jeneza, ambiwe huyu ashaondoka. So ni mambo ya uchungu. Mambo ya miaka 16 nusu ya maisha. Unaona ni mambo ya kusikitisha.
Kabisa.
Naam.
Maneno yako ya mwisho tukimalizia kwa sababu ya muda.
Okay, maneno ambayo ninaweza nikasema ya mwisho ni kwamba yale ambayo nimeyapitia kwa maisha sio mwisho wa maisha. Ilikuwa ni sehemu ambaye wakati nilikuwa nimefika mwisho niliona kwamba kuna watu wengine ambao wamepitia shida nyingi kuliko ambayo nimeyapitia, na nikaona ya kwamba nitajitia tu moyo kupitia safari ya uimbaji na Mungu atanifanikisha. Naam.
Okay.
Ndio.
Tunasema asante, kila laheri.
Yes.
Utajikaza kidogo, utafute tu senti twako kidogo, utafute mtu ambaye ataona mali, atakuona wewe naone roho yako, eh?
Naam. Kweli.
Kila laheri. Unasema umri wa miaka 30, eh?
Naam.
Bado una muda.
Ni kweli.
Jipe muda.
Kabisa.
Okay.